Basi mlinzi wake akaenda kumuita, akaambia, "Hey, bosi anakuita." Johnson akamekataa, akaambia, "Wewe twende tukamsikilize." Basi alipofika pale akamwambia, "Nimeitika wito wako mzee, unasemaje?" Akamwambia, "Johnson mwanangu, yani ili jambo ambalo tunaenda kulifanya mimi na wewe ni jambo linalofanywa mara moja, halitokugharimu kitu chochote. Alafu isitoshe mimi sikumaanisha wewe, nilimaanisha wewe ufanye kwangu mimi niweze kukupa hiyo hela." Johnson akasema, "Ah, kumbe." Akasema, "Eh, kwa mimi niko tayari kukupa hela yote unayoitaka, ila tu unifanyie mimi hilo jambo." Johnson akasema, "Okay, uko tayari kunipa shilingi ngapi?" Akamwambia, "Nitakupa milioni 5." Johnson akasema, "Hapana, nipe milioni 10." Yule mzee akasema, "Sawa, tukutane lini?" Akamwambia, "Hata kesho." Yule mzee akamwambia, "Basi sawa, mimi nitakutumia dereva atakufuata, utatuambia tu uko wapi la kufuata." Basi bwana, kesho yake imefika, Johnson akawa amejiandaa kama kawaida, akaoga, akapendeza, gari likaja likamchukua. Kwa sababu ya tamaa ya pesa, hakujua plani ya yule mzee. Akafika kule, mzee akamwambia, "Haya, zana hizo hapo, mafuta sio na kila kitu hivyo hapo, wewe fanya ambacho unakiweza." Johnson akaanza kufanya, kafanya, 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 kamaliza. Akamwambia mzee, "Mimi nishamaliza, naomba hela yangu niondoke." Mzee akamwambia, "Nashukuru sana na nikwambie tu kitu kimoja. Huwezi kufanya kitu kama hiki na mimi nikakuacha free. Lazima na wewe nikufanyie." Johnson akasema, "Ah, sio mapatano yetu sina nini." Akamwambia, "Kijana, tamaa zako ndo ambazo zinakuponza. Siwezi kukuacha." Jamaa akalia pale Johnson, "Haiwezekani." Kaanza kugombana, mara anamsukuma mzee na ni sasa ubaya mzee alifunga ule mlango akamwambia mlinzi wake, "Usifungue mpaka mimi nitakapokupiga." Kwa mlinzi alienda na funguo kule chini. Kwa hiyo Johnson akawa anagombana na mzee, agombana, mzee akamwambia, "No, there is no need ya mimi na wewe kugombana, ni swala la kuelewana." Baadaye mzee.